Somo la pili tumesikia ni kutoka katika waraka wa Warumi sura ya 13 aya 8 aya 10. Mtakatifu Paulo anatoa nasaha zake juu ya amri kuu ya mapendo. Huu ndio msingi mkuu wa Ukristo, pia ndiyo msingi imara kwa amri nyinginezo kama tulivyosikia anajaribu kuzitaja: usizini, usiue, usiibe na kadhalika. Amri hii ndiyo msingi mkubwa kuhusu swala la kuonyana. Zingatia maneno haya: pendo halimfanyi jirani neno baya, basi pendo ndilo utimilifu wa sheria. Kwa lugha nyingine wanasema love is one thing that cannot hurt your neighbor. That's why it is the answer to every one of the commandments. Ukisoma kwa Kiingereza na kwa Kiswahili karibu yanapatana, kwamba utimilifu wa sheria ndiyo utimilifu wa sheria ya kuu au amri kuu ya mapendo ndiyo nazidi amri zingine zote au nazijumuisha pamoja. Rejea Warumi sura ya 13 mstari wa 10. Tusikilize vile pia tafakari fupi juu ya somo la Injili. Nimesema Injili ya Mathayo sura ya 18 aya 15 hadi ya 20. Sehemu hii inaongelea juu ya kuonyana au kusahihishana, fraternal correction, hasa pale ambapo kuna kukoseana. Hili jambo halikwepeki kwa sababu wote tulioko hapa pamoja na wanandoa wetu hakuna malaika. Ingawa siku ya leo wimbo wa malaika na kupenda malaika utakuwepo. Na kupenda malaika, mnausikia kila mara, lakini hawa sio malaika, wala na sisi sio malaika. Kukosa kupo. Nasema tena jambo ambalo halikwepeki kwa binadamu, na Waingereza wanasema to err is human, to forgive is divine. Yaani kukosa kila mara ni jambo letu la kibinadamu, lakini tendo la kusamehe ni la kimungu. Kwa hiyo unapomsamehe mwenzako umekuwa na neema, umeambukizwa umungu ndani yako. Kikosa si vibaya, nasema Waswahili, kukosa si vibaya, lakini kurudia kosa ndiyo mbaya zaidi. Maisha ya watu wa kawaida, waumini wapendwa, pamoja na wanaharusi watarajiwa na bibi harusi watarajiwa, jambo dogo huweza kukuzwa bila ya sababu, ikiwa ni jambo la kumkasirisha mtu katika dakika chache, alafu kinyongo huenda kikazaliwa. Mambo madogo madogo tunayokumbana nayo katika jamii, wale wanaofuga kuku, kuku usipomwekea uzio, usipomjengea kibanda cha kukaa, yeye kuvuka mpaka akaenda kwingine na kuchafua mazingira mengine ni la kawaida. Lakini msikilize jirani anavyofoka kwa kutumia maneno ya biolojia au ya chemistry, kalolofile, yani chlorophyll. Lakini anakuwa anamrudishia huyu ambao kuku wake wamevuka mpaka na kuanza kuchafua mazingira yake. Lakini yeye analaani kweli mwenye kuku, hamlaani kuku, kwa sababu kuku hawajui mipaka ya shamba hili na lile. Kwao hujali kutafuta chakula na mwisho wa siku kurudi nyumbani ambapo amezoea kupata Kulala. Wakia anasema nalala aruhara. Mfano mwingine, mtoto fulani kashinda mtihani, tena na alama zake ni kubwa, lakini wangu hakuchaguliwa na hakushinda. Kasheshe inaanza. Kisa ni nini? Mtoto fulani kashinda mtihani, wa kwangu hakushinda. Kwa nini? Huyu amemloga, huyu amefanya nini? Maswali kadha wa kadha. Kinyongo kinaendelea na vinyongo hivyo vinakuzwa. Watu hawa hawatembeleani, hawaongei pamoja. Kuyarudisha mahusiano ni kazi kubwa. Bila mapendo, kuta za uadui na uhasama havivunjiki kwa shoka au kwa gereida au tetemeko la ardhi. Bila mapendo, uadui huo utakaa na si rahisi. Waamini wapendwa, tunapoadhimisha Jumapili ya 23 pamoja na kuadhimisha sakramenti ya ndoa, walio wengi sisi ni wafuasi wa Bwana wetu Yesu Kristo, na wale ambao walikuwa hawajamfuata tumewaingiza katika Ukristo, lakini hawana budi kuwa na mapendo. Mapendo baina yao yanazuia kulipiza kisasi kunapotokea, hasa na huku kukoseana. Inapotokea kuonyana na kusaishana ndiyo dawa nambari wahid. Kwa kufanya hivyo, utu unakuzwa na hata Ukristo wenyewe. Kila mmoja atafakari, anao utu? Je, anao Ukristo? Je, anakubali kuonya na anakubali kusahisha na kusahishwa? Narudia, shughuli ya kuonya wakosefu ilifanywa kwa undani zaidi na Bwana wetu Yesu Kristo. Ndiyo maana wote wanaopenda Ukristo na kuuishi hawana budi kutenda mema, na hivyo kuutafuta utakatifu na kuutafuta ukamilifu. Kwa herufi kubwa nasema hili si jambo jepesi. Kila mara tunaambiwa kuwa watakatifu, lakini sisi si watakatifu, na kama nilivyokwisha kusema si malaika, lakini tunahitaji kushinda ulegevu huo na kuelekea kwenye utakatifu. Na kazi hii tunaifanya, na leo kwa namna ya pekee kanisa karibu ulimwengu mzima unaoadhimisha Jumapili ya 23 unazidi kutuelekeza huko kutafuta ukamilifu. Pale ambapo kuonyana hakupo, ima faima maisha ni magumu kwa watu hawa, na watu hawa vile vile hawana raha, kwa sababu hawezi kukubali kuonya au kuonywa, kusaisha au kusaishwa. Hapa ni taabu tupu. Mifarakano itatokea haraka, hakuna uelewano na hakuna masikilizano. Ndio maana kila mtu afikirie, anao utu, anao Ukristo au umekwisha. Waamini wapendwa, na bwana na bibi harusi watarajiwa pamoja na mashahidi, kuonya na kuonyana au kusaishana kwafananishwa na uwindaji wa wanyama msituni. Wale ambao wamejaribu kuwinda, mwindaji hapigi kelele, bali hunyatia, anajificha, anatulia kama maji kwenye mtungi, ili mnyama akipita aweze kumvizia au kumchoma kwa mkuki au kumkamata au kutumia. Siku hizi tunaona hata vifaru wanavificha, ni mdomo tu ndio unatokezea, ili kiona angani ndege au siku hizi wanasema drones nyingine, weze kulenga na kukamata isionekane. Kwa hiyo na kuonya kuwe katika hali hiyo. Hivyo wakati tunaonyana, tunasaishana, tuwe wapole, tuwe wanyenyekevu, na kwingine kupokea maonyo. Kumbuka maneno ya Zaburi tuliyotanguliza kusema, Zaburi ya 81 mstari wa 8, enyi watu wangu sikieni, nami nitawaonya, e Israeli, kama ukitaka kunisikiliza. Lipo swali, tufanye nini ikiwa ndugu hatapokea ushauri au onyo? Hatua zifuatazo hazina budi kufuatwa. Zimependekezwa katika Injili ya leo ya Mtakatifu Mathayo sura ya 18 aya ya 15 hadi ya 17. Kwanza, wote wawili, mkosaji na mkosewaji, wazungumze pamoja. Nauliza umati uliopo hapo, jambo la namna hii ni jepesi? Je, ni jepesi? Yaani mkosewa na mkosaji wanaweza wakazungumza pamoja? Bwana anasema wawili wazungumze pamoja. Na katika mabano nimeweka nyie hasa wanandoa, mwangalie mwenzako, mwanandoa wako, mwangalie mwenzako, sio chini au kuangalia ua. Evans, mwangalie mwenzako vizuri, na wewe geuza sura. Leo najua mnataka kuonyesha kwamba mnapendana, lakini sio mimi, ni bado mko watu, sio malaika. Mzungumze pamoja, hatua ya kwanza. Hili likishindikana, waalikwe wachache wa kuwasaidia kujirudi na kupatana. Naomba mashahidi wa kila jozi wasimame, na nyie ambao mmewachagua nyie wana harusi mbaki mmekaa, mashahidi ndio msimame. Na nyie geuzeni shingo zenu muangalie nyuma, kama ni huyo utamwendea bila wasiwasi. Kama amegeuza sio mwenyewe, kaeni. Hamkuwachagua tu ili wapambe wavae vizuri siku ya kufunga ndoa. Hawa ni kwa kuwasaidia, kuwalea, kuwashauri kabla hata kuwahusisha wazazi wenu, kabla ya kuwahusisha mapadre, hata na kabla ya kuwahusisha maaskari wanaoita vyombo vya dola. Hamkukaa, lakini mmekimbilia kituo cha polisi, umekimbilia unaita dawati la nini? La jinsia. Jinsia iko hapa hapa. Kabla hujaenda huko. Ndio maana wasisitizia mwangalie mwenzako kama mtaweza kuzungumza pamoja. Na pia nikasema nenda kwa mashahidi wenu. Kama umechagua vibaya, huyu hawezi kushauri, tunaweza kufuta sasa hivi. Hamjafunga ndoa. Kwa hiyo hatua ya pili, kama nyie umeshindikana kulizungumza nyie kwa nyie, mmojawapo ya hatua ya tatu, aliyekosewa Na aliyekosa, mkosaji na aliyekosewa akiwa mkorofi, basi baraza au kanisa lijulishwe. Mekwenda kwa shahidi kashindikana, mkaenda kwa wazazi kashindikana, basi wajulishe kanisa. Mkija na sisi tunasema mlifunga ndoa, ndiyo, tarehe 10 mwezi wa 9, ndiyo. Wapi? Katika kanisa la Kashai, ndiyo. Kibahatika kama nitakuwa bibi, nasema rudi nyumbani mkafanye nini? Mkalizungumze. Au tuwaite mashahidi. Hapana, mashahidi ndio wanatuharibia. La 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 la. Punguza hiyo tendency ya kupiga kelele. Hatua ya nne. Hatua ya nne inapofikiwa, mambo yakiwa ni yale yale, basi hao kwa masikitiko watengane. Unaweza kutengana kwa muda ili mweze kutuliza boli, kutuliza hasira na kuweza kujirudi. Na kama itabaki hivyo hivyo, ndio naona kusambaratika kwa ndoa zetu, kusambaratika kwa wazazi wetu, kusambaratika kwa watoto wetu, kwa sababu wameacha hatua hizi za kuonyana kindugu. Hapa tunazingatia kwamba hata Bwana wetu Yesu Kristo anapenda walio wake wasipotee wala wasitengane. Na mimi nasisitiza muda wote msitengane. Siwaambie hawa bwana na bibi harusi tu, na wale ambao wanatarajia kufunga ndoa baadaye, msisababishe vitimbi vya kuachana bila sababu. Na wale wenye maisha mengine, na nyie umechagua kuwa padre, umechagua kuwa mtawa, dumu daima katika wito wako. Sikiliza maonyo unayopata mara kwa mara. Katika misa ya leo tuombe Wakristo wetu wote, na nyie wanaharusi watarajiwa, msiogope kuonyana na kusahihishana. Tuombe kusameana ikiwa tunataka undugu udumu miongoni mwetu. Nitaka kuweka full stop hapa, lakini nimewiwa machache. La kwanza ni kuzungumzia juu ya sakramenti ya ndoa. Ndoa kwa ufupi tunasema ni muungano wa hiari kati ya mume na mke. Nyie wote mmependa wenyewe kufunga ndoa, na leo mnataka kuweka hadharani kwamba mnaweka maagano ya ndoa kwa hiari yenu, kusema ndio, wewe utakuwa wangu maisha yangu yote, labda kifo kitutenganishe. Madhumuni ya ndoa huwa ni mawili makubwa. Ya kwanza ni mapendo ambayo tumeshalizungumzia hapa kwa kirefu, na Mtakatifu Paulo amelisisitiza, na Bwana wetu Yesu Kristo anasema pendaneni, amri mpya na wapeni nyie, mpendane daima, maisha yenu yawe ya kupendana. Na kupendana ni pamoja na kusameheana na kuwatoleana sadaka za hapa na pale. Na katika sadaka hiyo mkumbuke, na sadaka nyingi ni kusamehe, kujishusha. Katika msamaha kuna jambo ambalo tunaambiwa mara kwa mara, msamehe mwenzako, sali sala ya Baba yetu uliye mbinguni, utusamehe kama tunavyosamehe. Nasema ya kawaida, lakini kuna mfano mmoja ambao siku hizi nautoa kwa bwana ana mke wake, Na wamebahatiwa kuwa na mtoto mmoja, kidogo inaelekewa na mlea kwa deko, lakini ili waweze kuishi na kufanya kazi zao vizuri, wakamtafuta mama mmoja ambaye hataleta vurugu ndani ya familia, kwa sababu mama anawazidi wote, baba na mama, ni mfanyakazi ndani ya familia, ndiye anapika, ndiye anaandaa chakula cha mtoto na kadhalika. Sasa anapoandaa chakula, alichelewesha chakula kwa ajili ya mtoto huyu mdogo. Sasa huyu mtoto akampiga huyu mama kwenye taa, na huyu mama kwa hasira za kawaida akataka kushika nywele zake, na kitoto kikaanza kulia yo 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 yo. Mama wa mtoto huyu akaja, kumetokea nini? Amenipiga. Kumbe aliyepiga ni nani? Mtoto. Sasa mama huyu mdogo akaanza foka maneno yote, wewe tunakulipa kila mwezi hela hizi na hizi, na wewe unampiga mtoto huyu. Aha, sasa na baba alipokuwa huko sebuleni anakuja, umetokea nini? Wana vurugu tena, vurugu machi nini? Huyu anaanza kufoka mama, huyu tunayemlipa na nini, anampiga mtoto wangu akumzaa. Yaani kuna kuwepo na kaseti ndefu. Baba kwa kawaida ana zima moto pale ambapo kuna kelele. Umetokea nini? Anamuuliza mtoto, umempiga? Ndiyo, nimempiga. Kwa nini? Amechelewesha chakula changu. Na huyo mama anarukia tena, kumpiga namna gani? Tunamlipa hela na nini? Na baba akasema, tulia na wewe. Wewe mama, kwa busara yako tunakusimamisha kazi kwa siku 14. Na huyo mama anashangaa, alikuwa anapata chochote kwa mshahara, sasa fanyeje? Anabembeleza, lakini anasema, mama, usiwe na wasiwasi, tutakulipa kwa siku hizo 14 utakazokuwa umepumzika. Na huyu mama anarukia, huyu mama mdogo, huyo mdogo, sasa kazi zote zitakuwa zinafanywa na tulia na wewe. Wanaume wapigie makofi, wanatuliza mambo. Sasa mpishe wewe mama, ulipashwa kuwa umeamua vizuri kwa mtoto wetu huyu, badala ya kurukia jambo, mwacha apite. Sasa alipopita akaanza kusema, we mtoto, tangia sasa hivi nenda kaanze kuosha vyombo ndani ya familia na kufagia fagia, na we mama, kazi zote utakuwa unazifanya alizokuwa anafanya huyu mama, kufua nguo zote na za kwangu, kuongeza na kazi ambayo unapaswa kunifanyia mimi. Akarudi kwenye sebule mume huya, mtoto akaanza kufagia, kuosha vyombo, na mama akaanza kazi. Baada ya wiki moja, mama akaona kwamba kazi imekuwa ngumu. Huyo mama mkubwa aliyemfukuza kwa siku 14 bado 7, akaja kwa kunyatia nyatia, anamjia mume wake, I am sorry, my husband, my honey, angalia. Yaani sifa zote unazojua kina mama za kumsifia mume wako, lakini siku zilizopita alikuwa asifia, ameshazoea. Lakini mume hakujibu lolote mpaka maelezo yakaisha. Hiyo story itaendelea mkiwa mmekaa vizuri.
Nasema kusamehe ni kazi, na huyu mume labda atakuwa alimsamehe huyu mama aliyesema I am sorry, kuomba msamaha, na wakaendelea maisha kama kawaida. Nasema hii ni sadaka ambayo baba na mama pamoja na watoto katika malezi muifanye vizuri. Madhumuni ya pili ya ndoa ni kupata uzao, na mkipata watoto mshukuru Mwenyezi Mungu, na mtamshukuru kwa kuwapokea watoto hao pia na kuwapatia vidonge vitano. Cha kwanza, adabu. Watoto wawe na adabu njema, sio kulelewa kama watoto wa deko, kama tulivyomsikia huyo mtoto mdogo anampiga mama ambaye anazidi baba au mama. Kupiga unaweza kutokea, lakini lisiwepo. Asikilize, aseme vizuri, asikilizwe vizuri. Pili, mwelimishe mtoto wenu apate elimu vizuri. Kuna elimu ya dunia na elimu ya dini. Watoto wetu bahati mbaya siku hizi hawapati elimu ya dini ya kutosha, lakini tulipaswa kulazimisha watoto wapate hivyo. Tatu, kuwa na ibada. Watoto wawe na ibada, wafuate ibada za Jumapili na siku zilizoamriwa. Na nne, watoto wapate kuongozana vizuri kadiri ya rika ulivyo navyo watoto wako. Wakiona baba na mama wanaongozana vizuri, wataiga mazuri wanayopata nyumbani, lakini wenyewe wataleana. Na huu mfano wa babu mdogo unautumia mara kwa mara. Lea watoto wako waweze kukaa vizuri. Babu mdogo alikuwa na watoto 10. Au sisi tulipokuwa tunakwenda kwa babu mdogo, tunakuwa watoto 10, na kabla mjala mnajipanga kadiri mnavyozidiana, ili muweze kukumbuka alitufundisha hesabu namna hii: mwana kaboneke sharia talimu ya gyanka mugongolola kuiga mushango gwowa wataka mulali, watoto 10. Na tulikumbuka mnakaa pamoja, mwana kaboneke sharia talimu ya gyanka mugongolola kuiga kimushango gwowa wataka mulali, mnakaa. Tulikuwa tusali sana, lakini kuangalia chakula mnaanza kula polepole, lakini wengine wanakula chakuchaku, wanakula kama nguruwe, wanasemezana na kuonyana, unachankuza unayeramba mpaka ankokolwa. Mambo ya kawaida, kwa sababu ukiwa bado mdogo hata nkokolwa unaweza kufika. Jaribu sasa hivi kuona kama unaweza kula. Najikunja, lakini mchuzi umekuwa mzuri, usiondoke, unalala. Wanaonyana humo, yanaisha. Kuongozana wao kwa wao, tena kwa heshima, kwa upole na kadhalika. Na wazazi ambao wako pembeni wanakuwa ni waamuzi. Mwisho, kipengele au kidonge cha tano ni utii. Watoto wafundishwe kutii. Na utii maana yake nini? Utii kwa ufupi nasema uhuru wangu namwachia kiongozi wangu, awe mkubwa kwa umri, awe mdogo, lakini kwa sababu ni kiongozi wangu ni mtii. Watoto wanacheza, sema simamisha mchezo wenu, fuata ABC au nenda mkacheze. Wanakwenda mara moja. Wengine kalale, wengine hawataki kulala kama hana usingizi, lakini mzazi anajua usingizi unahitajiwa. Atajilaza tu, anafikiria mpira, lakini mwishowe atapata ka usingizi ka muda, alafu nawaamsha, nenda mkacheze na kadhalika. Anatii. Na wanaotii zaidi wanasema ni maskari na wanajeshi ambao wanaambiwa amri ni moja. Kwa hiyo hatuwezi kusema katika familia tuwe ni amri ni moja, lakini tuwafundishe. Kwa hiyo hivi vidonge vitano: adabu, elimu, ibada, uongozi na utii, vitawasaidia watoto wenu waweze kukaa vizuri.
Sema ndoa si mchezo, ndoa si lele mama. Na ndoa yataka nini? Yataka moyo. Narudia kwa herufi ndogo, ndoa yataka moyo. Kwa hiyo nyinyi wanandoa mna miiko na miiko minne. Wa kwanza ni talaka, wa pili acheni uhuni, wa tatu acheni umbea, na wa nne msitelekeze watoto. Ndoa ikishafungwa haifunguliwi wala kwa mama kanisa. Ndio maana wakati mwingine kama siku ya leo tuwarefushie ili muweze kujua fika kwamba nachokitaka kufanya si cha mchezo, kama ujumbe tulioupata kutoka kwa baba paroko. Nilimuuliza niwaambie nini? Waambie wanaofunga ndoa si maigizo, kwamba umeigiza vizuri hapo. Ukitaka kuigiza igiza nyumbani kwako. Kwa hiyo talaka hakuna, hakuna kuomba talaka, na ndoa ikishafungwa haifunguliwi. Mpaka sasa baba watakatifu wanawashawishi waweze kuruhusu na kulegeza. Hakuna cha kulegeza. Njia ni moja, mmependa wenyewe, baki hivyo hivyo. Na miti huteleza. Anayeteleza ni mtu, sio miti yenyewe. Kwa hiyo dumu daima. Geukeni mwangaliane nyie mnaotaka kufunga ndoa kwamba huyu utakaa naye. Paulina, mwangalie Edison. Eric, mwangalie huyo. Huyo anaangalia pembeni. Ukianza kuangalia pembeni unaleta shida. Mwangalie mwenzako. Wewe. Kama ukuzo yako mnamwangalia, leo ni marusi Projestus. Mwangalie mwenzako. Bahati mbaya leo nakuja kuwafungisha pasenti kubwa na wafahamu. Na wewe Godwin amekuangalia huyu Zawadi ambaye sijamtaja na wewe nakutaja. Eladius, wenzako wako wapi? Wenzako wako wapi Eladius? Wako mbele. Kisha wanaangaliana ili mkikaa pamoja kwa kuheshimiana, kwa kupendana, hamtakosa kuangaliana. Sio kuangalia kwenye kioo. Wengine wanataka muangalie mwenzake kwenye kioo. Hapana, ni huyu huyu mbashara. Hamtatengana. Natengana kwa sababu hutaki kumwangalia kwenye macho, lakini wanasema wa saikolojia kwamba unapoangalia mwenzako unaona makosa yako. Kwa hiyo unaangalia pembeni usiyaone. Wewe mwangalie kama yamo yasahihi. Kama mwangalie uzuri wake. Huyo ni nani? Nyangoma. Mwangalie huyo basi. Pamoja na kwamba ni mara chache sana. Wengine wanamaliza mwaka mzima wajaangaliana. Kila mani anapata kosa. Ukimwita nakaa jikoni, napika, napika. Leo kupika hakuna, sasa hivi mtapikiwa. Ni kuangaliana. Na mnamwambia maneno mazuri, I love you. Mgeuzie mwenzako, mwambie I love you. Kama I love you wengine walifahamu. Kwa hiyo hakuna talaka. La pili, hakuna uhuni. Uhuni maana yake ulikuwa na wapenzi wengi, wote wanavutiwa na wewe, lakini uambie ukweli. Sasa huu ndio ukweli, ndio utamwambia vizuri. Kukaa naye, wale wa nyuma wamepita, yaliyopita si nini? Si ndwele, tugange yajayo yaliyo. Uhuni maana kuwarudia. Na wengine wamekuja kusali kuhakikisha kwamba kweli wewe Emmanuel, kweli Emmanuel. Na wengine na miwani yako mmemgeukia huyu tu. Yule wale kamwene wako wapi? Makamwene. Makamwene wangu wako wapi? Kamwene makazi ni huyu huyu tu. Ukiona na haya wamekuwa wazuri, wewe waseme haya haya haya, gogo nenda.
Haya, wewe baki na muhehe mwenzako. Baki na mwenzako. Na wewe ukiona kwamba muhehe ni mzuri zaidi, nataka kumwacha muhaya, umefanya kosa. Hakuna uhuni, baki na huyu tu, tate tite tu tu. Tatu, umbea. Mimi nayosema sasa hivi sio umbea, lakini wengine wanaujua kuunda mambo ambayo sio kweli, wanayofanya kweli, walio kweli wanayofanya ovyo, kama wanaotutumia kwenye mitandao, utapeli. Mtu anakuja anachechemea anachechemea anachechemea, nasema nimekosa chochote na nini. Ukishampatia anatembea kama umemfanyia muujiza. Wajinga ndio waliwa. Nimeshaliwa mara nyingi mimi. Mtu anakuja amejichora kwamba anakwenda Bugando, wamemkata na hii mpaka Bugando shilingi ngapi? Kwa nauli ya meli shilingi 50, sijui nakwenda first class kwa sababu unaumwa sana. Mimi nitakuchangia 25 na hizo zitatosha padre. Anapotoka na kibandua kiweka pale, anakwenda kwenye kanisa jingine anafanya hivyo 50 50 50 50 50 50 50 50. Mbaya zaidi ni wale wanaojifanya hawasemi, mabubu. Shida gani? Ukimwambia shida gani asikii. Unamwandikia kwenye karatasi, taka nini? Anakujibu kwa kuandika nauli. Nauli ngapi? Shilingi 6,000 mpaka Mtukula. Nitakupatia 10. Asante padre. Huo ni umbea umbea. Tena mwingine unavuruga, na mwingine ni wa simu zenu mnazozitumia, kama padre huyu ambaye anaandika kitabu cha Ndoa ya Taka Moyo anasema kuna simu ilidondoka, mtoto akaisoma message iliyoko inaleta maneno ya kuwatifua baba na mama. Mtoto analia, kaenda kwa mama kumwonyesha, mama kaanza kulia, na baba alikuwa hayupo. Alipokuja akakuta mama na watoto na mtoto wanalia. Simu aliposoma kwenye simu kaona ni mambo kweli ya kuvuruga. Tena na kuvuruga, nasema wewe Hubert unatembea na fulani. Kwa hiyo mtoto alilia na huyu mama akalia. Sasa baba akaliangalia namba za nani, akiuliza ataleta shida. Mke wangu mpendwa, hii simu tuivunje. Unataka kuivunja kwa sababu imeandikwa? Tulia, tulia, tulia. Na ya kwangu tuivunje. Kama ulikuwa unaiba, kuna simu maneno yaelewi. Tangia siku hiyo wakamaliza umbea kwa kukanyaga hizo simu, waanze upya. Na leo hii naomba bwana bibi harusi watarajiwa, kama mna simu zina maneno umeyatunza, hata baada ya ndoa utakuwa unakumbuka, kazivunje. Wengine tunavuka mto, lakini bado mtu anakumbuka nyumbani. Fanya kama jenerali mmoja alivuka na wanajeshi wake wakaenda na mtumbwi. Sasa jua wanajeshi hao wanaweza kuogopa kurudi. Walipofika pwani wakapasua ule mtumbwi, tutajenga mwingine, kwanza kuwashambulia hao, washambulie, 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 kwa sababu mtu anajua hawezi kurudi nyumbani kwa sababu. Kwa hiyo leo kama kwenye simu zenu kuna maneno haya ya kuwatenganisha, ya kuleta umbea, vunja. Naona wengine wameangalia chini, nitaivunjaje hiyo laini? Vunja. Kama zimetunzwa huko kwenye Google, nenda kwenye mzee Google hakuletee, lakini hapa kwetu hakuna cha kutuga, tuanze upya. Kuna umbea, mawifi, mashemeji na wenyewe wanaweza kuleta umbea. Acheni umbea kwa watoto wenu. Leo mnapiga makofi, da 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 da, twamleta twamleta gumile. Baada ya siku mbili ya kitiro mwana.
Mwisho, mwiko wa nne, utelekezaji. Acheni kutelekeza watoto. Mkiwazaa ni wenu, mkiwazaa hatuiti msalaba. Kila mtu anapenda kuzaa, lakini watoto wetu walelewe, watupende na sisi wapende. Hakuna mapendo unayoweza kupata kwa mzazi kama unavyopenda nyumbani. East west, home is best, kama wanavyosema, iwe pangoni ni kwenu. Mkataa kwao ana kasoro kichwani. Kwa hiyo watoto wenu mwapende na wenyewe wapende. Hatuhitaji kuona watoto barabarani wanazagaazagaa kwa sababu hakuna upendo nyumbani. Ni jambo gumu kumwacha mtoto hata kama ni kwa kosa. Sasa mama amekaa na mtoto tumboni miezi 9 na kumnyonyesha miaka 2 au 3, alafu kumwangalia yote anayemhitaji mtoto, ashindweje? Akikua, na wanatuambia kwa lugha yetu ya Kihaya, omwana takula abazaire. Mwambie mwenzako kwa Kiswahili hicho, omwana takula abazaire. Hata na mimi nilipokuwa nakwenda kwa baba, ananiona ni mtoto wake, na baba hivyo hivyo. Nikienda nyumbani nakwenda kwenye kaburi kwa baba yangu na kwa mama yangu. Kwa hiyo watoto na sisi tunapenda na wenyewe watupende hivyo mpaka mwisho. Namalizia kwamba ni familia gani utaiiga? Familia takatifu ya Nazareti. Wanaimbaje? Bahati mbaya sauti yangu sio nzuri. Ulebero bwa nyumbu eka ntakatifu muno ikayomu Nazareti Yesu Maria Yosefu, Yesu Maria Yosefu, okwendana kuwerana butosha kwikaramo kulela kuzabana endagano zanyu ziso, endagano zanyu ziso. Bulebero bwanyu mbubwo eka ntakatifu muno eka yomu Nazareti, Yesu, Maria, Yosefu. Hakuna mahali pengine. Kitazamia hii imesambaratika, hii imesambaratika, hii imesambaratika. Sasa nyie familia takatifu ya Nazareti iwe mfano wenu, ambapo kuna upendo, kuna unyenyekevu, kuna uchapaji kazi na imani kubwa. Kila mmoja anatimiza wajibu wake, awe Bwana wetu Yesu Kristo, awe Bikira Maria, awe na Yosefu. Na nyinyi mkitimiza hayo, mtadumu daima katika ndoa yenu. Karibuni msimame tuweze kufungisha ndoa.